Hofu ya mauti, moyo kuogopa, kusikia kutetemeka, kukosa amani, vitisho na vitu visivyofaa kuonekana mbele yako, waliokufa kuonekana kwa njia ya ndoto. Moyo unasikia kuogopa, moyo unasikia kutetemeka. Katika hayo Mungu ndiye mtetezi na msaada wako wa karibu. Daudi anasema kwenye kitabu cha Samueli wa pili 22 mstari wa 4 na kuendelea, nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana. Karibu niombe na wewe maombi maalum ya kuvunja roho ya mauti. Inua imani yako, amini kwamba Mungu ndiye mtetezi wako na msaada wako wa karibu. Omba nami sasa. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nenda kila kinyume na roho ya mauti iliyoingia ndani ya mtu huyu, nasambaratisha pepo la mauti ambalo limekuvaa, roho ya hofu iliyokaa ndani yako, roho za vitisho, toka kwa jina la Yesu. Na kataa roho ya mauti ndani yako, na kataa roho za vitisho kwa jina la Yesu. Ewe pepo la mauti, ewe roho ya mauti, chomoka, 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 toka, mwachie mtu huyu. Ninapiga roho ya giza, napiga hiyo madhabahu, ikuachie, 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 vitu kuharibika, mambo kufa kufa, na kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kukosa mipenyo, kukosa wepesi, toka roho ya mauti, ndoto mbaya, chomoka, chomoka, roho za wafu, toka, achia kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho iliyokuvaa, naivunja, naichomoa, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa. Ewe roho ya mauti, huna mamlaka, toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu. Haijalishi umetumwa na nani, nakuapisha, toka, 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 toeka, toeka, roho ya hofu, chomoka, roho ya mauti, toka, mwachie mtu huyu. Nakemea, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa. Nenda kila kinyume na hizo taratibu za giza, taratibu za usiku, hizo roho za hofu, vikao vyao, mipango yao, roho za kuzimu, hicho kinywa cha kuzimu kilichofunguka kwa ajili yako na kifunga, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Natuma moto katika ulimwengu wa roho, natuma moto ndani yako, toeka roho ya giza, toka, unayeua uchumi, unayeua amani, unayeua furaha, ondoka. Mawazo mabaya, unawaza bora ufe, toka, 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 toeka, toeka, ewe pepo mchafu, toeka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Ninakataa roho ya mauti ndani yako, ninakataa roho ya hofu ndani yako. Chomoka roho ya hofu, chomoka roho ya mauti, ondoka, mwachie mtu huyu. Huna mamlaka, huna mamlaka kwa jina la Yesu, si mali yako. Ninakemea hiyo pepo ya mauti, ikuachie ewe mawazo mabaya, toeka, toeka roho ya hofu, chomoka na kuita Bwana Mungu mwenye nguvu kupitia jina la Yesu, uliye mwokozi wetu, msaada wetu wa karibu, unayetuokoa wewe, ushindi kwa jambo lote. Ingilia kati Bwana, mtetee mtu huyu na haribu ajenda zote za kuzimu, ajenda zote za giza zilizosimama kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako, na kemea, toka ajenda zote, toka vikao vyote, na sambaratisha mashauri yote ya giza, mashauri ya kuzimu, toeka, moto, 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 lipuka, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, chomoka, huna mamlaka, toka, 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 achia kila ulichochukua, tunang'oa kila ulichoiba. Nasema leo unarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Narejesha amani yake, narejesha nguvu zake za kiroho, narejesha wepesi wake, narejesha nguvu zake katika jina la Yesu. Kile kilichopotea ndani yako kirejee sasa, kirejee sasa, kirejee sasa kwa jina la Yesu. Narejesha, narejesha, toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Achia, achia amani yake, achia vitu vyake katika jina la Yesu. Narejesha vitu vyako vyote, narejesha wepesi wako. Pokea wepesi, pokea amani, pokea ujasiri, pokea, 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 pokea kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea nguvu zako, pokea, pokea, pokea amani katika jina la Yesu. Mauti haina mamlaka ndani yako kwa jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Mungu akutie nguvu. Usiogope. Maombi haya ni moto ulao. Maombi haya ni dawa. Maombi haya ni kila kitu katika ulimwengu wa roho. Tumeshaharibu kila mipango na ajenda katika ulimwengu wa roho, havitafajikiwa. Mungu yuko pamoja nawe kwa jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kwa maombi haya. Unaweza kurudia rudia.
Ukasikia Mungu anakutia nguvu. Unatamani usimamishe sadaka yako kwa ajili ya maombi haya, basi nimekuwekea namba ya M-Pesa hapo, na unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba yangu ya WhatsApp, nimekuwekea namba mahali hapo, au unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja. Mungu akubariki na akutie nguvu. Usiogope.